Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amefanya ziara katika viwanda vya nyaya za umeme na kubaini changamoto mbalimbali za masoko ambazo zinasababishia baadhi ya mitambo kusitisha uzalishaji na hivyo kusababisha hasara kwa wawekezaji katika sekta hiyo. Akizungumza katika ziara hiyo, amebainisha kuwa changamoto kubwa ni uzalishaji hafifu wa nyaya za umeme ambapo viwanda hivyo vimekuwa vikizalisha asilimia 20 mpaka 30 ya uwezo wake kutokana na kuingiliwa na soko la nyaya za nje.
TANESCO wanatengeneza, wanatumia kusafirisha umeme nje, waya ambazo REA wanatumia wakandarasi wote zingeweza kuzalishwa hapa. Uwezo wa kuzalisha kilomita 1000 kwa mwezi. Ina maana umbali tuliotengeneza wa 33 kV layer namba 2 ambazo kilomita 15,600 waya umbali wa kwenda mara moja tungeweza kuzalisha hapa na tungetengeneza ajira zaidi. Kwa hiyo nimeliona hilo, nimetengenezea Mart Cable wana tatizo kama hilo, nimetembelea East African Cable, Kilimanjaro Cable na natembelea kwenye viwanda vingine, tatizo ndilo hilo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau wa sekta hiyo wamezitaja baadhi ya changamoto kuwa ni pamoja na kuwepo kwa bidhaa bandia ambazo hazina viwango vya kutosha.
Na shida zingine ambayo tuna face ni upatikanaji wa malighafi ambayo vile vile ikipatikana locally. Nimemsisitiza Mheshimiwa Waziri kama sisi nchini tuna madini ya copper ore ambayo tukiwatafuta wawekezaji wakubwa ambao wazalishe copper cathode hapo hapo nchini, inaweza ikatusaidia kupata malighafi hapo hapo nchini na kuponesha foreign exchange zetu.
Kwa changamoto zetu nyingi sana ni kwamba waya zinazotumika hapa nchini nyingi zinanunuliwa kutoka nje. Sisi tunayo capacity ama tunao uwezo wa kuzalisha tani 100 ya kopa kila mwezi na tani 5,000, tani 200 kila mwezi za aluminium.